Nikasikia paa. Niliposikia paa nikasikia ui. Basi nikasema hiyo ni ajali. Sasa mimi nikafungua mlango ninapotoka, nikafika hii njia ya hapa hivi, ndio nikasikia to toa, ndio nikarudi mbio, nikaenda nikaingia ndani, sikutoka tena mimi.
Huyu mwenye roli ndo alikuwa mwenye makosa, kwa sababu kama angekuwa amewasha ameweka viashiria vyovyote, hata yule aliyoko nyuma kule angefanyaje? Angeweza kumuona. Maana haya majani ambayo sasa hivi hapa mnayaona ni askari waliweka pamoja na sisi.
Kwa hiyo baada ya kupiga zile risasi sisi wote tukawa tumekimbia, akawa amebaki peke yake. Kwa hiyo na waliokuja nyuma pia akawa anawakimbiza hivyo hivyo. Akasema sitaki mtu yoyote afike kwenye eneo la gari langu. Kwa hiyo hamna mtu aliyofika kwenye eneo la gari lake mpaka maskari walipokuja. Na yule aliyokuwa amepigwa risasi akawa amekimbilia kwangu. Kwa hiyo alikuwa amejificha. Kwa hiyo maskari walipokuja pia wakaja kule wamemchukua wakamweka kwenye gari akapelekwa hospitali na yule mama akapelekwa mochwari.
Mwanaume anayefahamika kwa jina la John Peter mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa eneo la Manyire, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, anadaiwa amemjeruhi dereva Scania kwa risasi mara baada ya gari lake aina ya Noah kugonga kwa nyuma Scania hiyo na kusababisha mke wake aitwaye Lucy John mwenye umri wa miaka 40 kufariki dunia papo hapo katika eneo la Nganana wilayani humo. Kwa upande wa taarifa iliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo, imesema baada ya ndugu John kugonga Scania hiyo kwa nyuma, John alianza kumshambulia dereva huyo anayejulikana kwa jina la Jafari Shirima mwenye umri wa miaka 62 kwa kutumia kitu chenye ncha kali na kumsababishia majeraha mbalimbali katika mwili wake.
Kwa majina mimi naitwa Frida Ndelekwa Kitomari. Nilisikia tu ilikuwa ni saa 7 ya usiku. Nikasikia paa. Niliposikia paa nikasikia ui. Basi nikasema hiyo ni ajali. Sasa mimi nikafungua mlango ninapotoka, nikafika hii njia ya hapa hivi, ndio nikasikia to toa, ndio nikarudi mbio, nikaenda nikaingia ndani, sikutoka tena mimi. Kwa hiyo sikurudi tena kwenye tukio mpaka asubuhi. Yani ni kwamba tu, yani kama huyo baba angechukua hatua yoyote, ila angeshuka tu aone mke wake amefariki, labda angetafuta msaada ili asaidiwe. Na mtu mwenye gari kama hili, yani yule baba alikuwa hajachelewa kuweka haya majani ili watu wengine waone kwamba kuna kitu kimetokea hapa.
Majina naitwa Neema Richard. Mimi nilisikia kishindo kikubwa nilikuwa nimelala. Niliposikia kile kishindo nikaamka. Nikawa nimetoka nje. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika pale kwenye hilo tukio. Nilipofika hapa nilimkuta yule baba anapiga kelele. Anasema jamani, shemeji yenu kashakufa. Shemeji yenu kashakufa. Nikamuuliza anko vipi? Akaniambia safi sister. Nikamuuliza mbona kelele? Akaniambia shemeji njoo uone. Akawa amenishika mkono akanipeleka gari lilipokuwa. Nikamkuta kweli mke wake kashakufa, amelala. Akawa analia sana yule baba na kupiga ukunga. Akavua koti lake akawa amemfunika mke wake sehemu za kichwa alizokuwa amepasuka kichwa. Kidogo nikaona kama vile kaingia kwenye gari, achukua bastola yake. Akaja kwenye gari akawa anawauliza, dereva ni nani wa gari hili? Akaambiwa yuko huku anakata machaka ya kuweka huku, kuweka na nili kuweka alama. Kidogo akamfuata. Alimpiga bastola moja ya tumbo, kampiga mbili za mguu, kamvunja mguu. Wale wengine ndipo walipokimbia. Kidogo akawa ameturudia na sisi kwa upande tuliokuwa kwenye gari lake. Kidogo akaanza kutukimbiza, ndio na sisi tukawa tumekimbia. Aligeuka akasema sisi hatuwezi kumsaidia kwa sababu tayari mke wake ameshakufa, amemwachia watoto. Kwa hiyo akawa yeye kila gari likipita tu anapiga risasi juu, anapiga hivyo. Basi ndo watu wakawa wanakimbia. Si wenyewe tulikimbia sana, maana nilikuwa wa kwanza, wakafuata vijana wanne. Kwa hiyo baada ya kupiga zile risasi sisi wote tukawa tumekimbia, akawa amebaki peke yake. Kwa hiyo na waliokuja nyuma pia akawa anawakimbiza hivyo hivyo. Akasema sitaki mtu yoyote afike kwenye eneo la gari langu. Kwa hiyo hamna mtu aliyofika kwenye eneo la gari lake mpaka maskari walipokuja. Maskari walipofika yeye akawa tayari ameshaondoka, aliyeondoka akiwa anatembea na barabara, anaenda akipiga kelele kubwa sana na kupiga ukunga. Basi maskari walivyofika ndo na sisi tukawa sasa tumesogelea. Tulivyosogelea pale ndio maskari akasema tusipige kelele. Basi ndo akaomba msaada pale.
Wakamchukua yule mama, lakini gari lilibidi, kuna chuma ambazo zilikuwa zimemgandamiza yule mama, ilibidi zile chuma wavunje kwa kumtoa yule mama. Kwa walipomtoa ndipo walipomweka kwenye gari la maaskari. Na yule aliyokuwa amepigwa risasi akawa amekimbilia kwangu, kwa hiyo alikuwa amejificha. Kwa hiyo maaskari walipokuja pia wakaja kule wamemchukua wakamweka kwenye gari akapelekwa hospitali na yule mama akapelekwa mochwari. Baada ya hapo yule baba alirudi. Kurudi pia akawa anawaletea maaskari shida. Akasema, kwani nyie maskari ni nani? Hamwezi kunisaidia chochote na mke wangu ameshafariki. Yaani alisema nyie maskari ni kina nani? Hamwezi kunisaidia chochote na mwanamke wangu ameshafariki. Ndio maskari wakamshika pale wakamtuliza. Ndio akawa anaulizwa hiyo bastola yako umeweka wapi? Akasema msitake kujua wala sijui. Baada ya hapo ndo simu ikawa inatafutwa, maana alikuwa hana simu. Baada ya hapo simu yake ikapatikana, lakini ile bastola yake haikupatikana. Wenyewe tu wakaondoka, lakini waliobaki walibaki wakiwa wanatafuta, ila hawakupata mwafaka wa hiyo, hawakupata. Hakuwa ndani, alikuwa nje. Ila kwa kweli hali yake ilikuwa ni mbaya.
Mi kwa majina naitwa Josefu Stefano Bomani. Tukio hili ni kwamba nililikuta ilikuwa ni majira ya kwenye saa 7 kwenda saa 8. Saa 7 usiku kwenda saa 8 usiku. Nilikuja tu kuamshwa hapo na rafiki yangu akaniambia bana kuna ajali imetokea wapi? Hapo barabarani. Mimi nikaamka nikakimbia, tukaja huku tukaweza kutoa msaada. Msaada huo ambao tulikuwa tumeutoa, tulikuta Noah imegongana na Noah imegonga roli, imegonga ile roli kwa nyuma. Lakini kwa hapo hivi ukiangalia huyu mwenye roli ndo alikuwa mwenye makosa. Kwa sababu kama angekuwa amewasha ameweka viashiria vyovyote, hata yule aliyoko nyuma kule angefanyaje? Angeweza kumuona. Maana haya majani ambayo sasa hivi hapa mnayaona ni askari waliweka pamoja na sisi. Hata roli lilikuwa lina hata indicator ikusema labda unamuonyesha mtu kule ili gari hili limesimama hapa. Mimi nilifika hapa nilishuhudia kweli hili tukio. Liliniumiza sana, nilikuta watu wameharibika, maana kila mtu alikuwa haelewi. Hata huyu kaka yenyewe alikuwa amepata ajali na mke wake alikuwa naye hayupo hata sawa. Yani alikuwa ni amechanganyikiwa kabisa, maana hata kwenye gari mama alikuwa alishafariki saa nyingi sana. Alikuwa amefunikwa. Ndo maskari walivyokuwa wamekuja pale, tukampakia mama, tukajaribu kufungua nani ule mlango, maana gari lilikuwa limeharibika sana. Tukaweza kumtoa yule mama pale, tukampakia kwenye gari ya polisi na tukawahi mapema kumpeleka hospitalini Tengeru mochwari. Watu wanasema tu kwamba alipigwa risasi, lakini mimi risasi sijashuhudia hata kama ni risasi. Mimi niliona watu wanavuja damu miguuni, tukapakia tu pale tukawasaidia na wazee wengine tuliopeleka nao kule. Basi lakini watu wanavodai ni risasi, lakini sikuweza kushuhudia mimi risasi hata maana sielewi.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.